Kwa hawa Mrs. Right wote ambao nimewaona hapa, sijaona wa kutoka naye kwa kweli. I'm very sorry.
Kwa sababu hawa warembo wangu wana kasoro gani?
Kwanza sidhani kama hapa wote, by the way, ukimuuliza hapa nataka mwanaume wa design gani, watakwambia mcha Mungu. Je, wao ni wacha Mungu kweli? Swali la kwanza. Swali la pili, hata mavazi ambayo nayaona wanavaa hapa, hawapo katika mlolongo mzuri wa maisha yangu ambayo mimi ninayoishi. Sawa sawa. Na ndio maana nikasema kwa hapa
Haujaona. Sasa na mimi nakuuliza swali.
sijaona.
Wewe ushawahi kufuatilia kipindi cha Mr. Right?
Hapa niona watu hapa wanavaa nini hapa?
Ushawahi kufuatilia ama ndo mara ya kwanza?
Nishawahi kufuatilia.
Ushawahi kufuatilia, lakini bado ukataka kuja hapa kwenye jukwaa la Mr. Right, sio?
Nenda Lombo bwana.
Yeah.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza, you don't judge a book by its cover, Mr.
Of course.
Right. Ukiwa unaondoka, naomba nikukumbushe ya kwamba ukimtazama mtu, sawa, huwezi ukasema eti huyu sio mcha Mungu kwa sura yake, au sio? Mavazi unayozungumzia, wapo ambao wamevaa vizuri tu, wapo ambao labda hawajavaa vitovu au tumbo nje, au unawazungumzia wewe, wapo.
Nimemuona.
Hiyo ni kingine. Cha tatu, wewe umeweza kukaa kwenye mahusiano na mwanamke miaka 8. Siamini kama mlivyokutana ndo mlivyoachana. Kuna vingi ambavyo mmebadilishana kwenye hayo mahusiano, na ndo maana ya mahusiano,
Jambo moja pekee ambalo sijabahatika kumbadilisha ni yeye kupenda hela basi.
na ndo lilokufelisha, na ni kwa sababu.
Yeah.
All right, back at what we do best. Hello.
Mr.
Kama mmepoa tena.
Right.
Hello.
Mr. Right.
Yeah. So, of course, bado tunaendelea. Tulimalizana na Mr. Right namba 1 ambaye kwa bahati mbaya Bwana Hemedi, ndio Hemedi eh?
Sana. Med.
Bahati mbaya Bwana Hemedi bwana ilibidi aondoke tu mwenyewe kinyonge, lakini sio mbaya. We still have Mr. Right wawili, wa pili pamoja na watatu ambaye watakuja hapa shortly. Ila nikukumbushe tu kama ni kwanza umewasha TV yako, hii ni episode nyingine kabisa ya Mr. Right Season 6 na unatizama kupitia ST Bongo channel namba 161 kwa antenna na namba 401 kwa dish kupitia kingamuzi cha StarTimes pekee. Drop your comment, fuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii on Instagram at Mr. Right Show. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Mr. Right Show. Kumbuka, what up?
Nilikuwa nasema tu namwaza mdogo wangu do. Sioni sababu, kwani kuna sababu ya kukataa mwanaume mfupi kwa kuhofia kwamba naye mfupi mnaweza kupata mtoto mfupi?
No, lakini unajua nikwambie kitu kimoja. Kuna huyo alafu kuna yule alosema miaka mingapi? 25.
25
Kwa manufaa yenu tu, kwa hawa ambao wamebaki wawili, miaka sio kitu.
Kabisa.
Age is nothing but a number.
Hey.
Urefu pia sio kitu dadangu, sawa? Urefu sio kitu. Urefu ungekuwa kitu ndugu yangu, yule Magongoti angekuwa labda ndo tajiri namba 1 duniani.
Warefu watakuja hapa, usiende mbali.
Ehe.
Tunaamini warefu watakuja hapa. Mimi namtafuta yule nani yule kakaangu mmoja, yule nani yule mrefu, anaitwa nani jina lake? Yule mmoja bwana anaitwa nani jina lake? Kuna hamna yule kwenye mtandao bwana, ana trend sana.
Nani? Nani?
Kwenye mtandao kijamii ana trend sana yule kakaangu. Anakaa banana na siku moja kukutana banana mrefu. Akage kwenye gari, akaa kwenye pikipiki tu.
Kwa sababu mrefu.
Mrefu, kwa miguu yake kwenye gari haiwezi inagusa hadi kwenye dashboard.
Wote kaje hapa? Au si?
Naomba tumpe mwaliko. Kama producer unanielewa vizuri, naomba mpe mwaliko yule kaka, mfuatilie. Anaitwa jina lake Suna, jina lake maarufu sana mtandaoni.
Oh yeah?
Mtu mrefu mrefu yule ana alafu kama ana nini hivi, namtaka aje hapa.
Anyways, tutatizama kwenye hilo, lakini kwa sasa kumbuka, nafikiri tumwalike Mr. Right namba 2 aje hapa stejini alafu tujionee mambo ndugu yangu.
Yajayo yanafurahisha.
Bafi, let go.
Bafi. Twende Mr. Right namba 2. Makofi, makofi.
Mr. Right. Mr. Right.
Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono bila
Mambo haya.
We.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu.
Cheza basi ama ujue.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia. Hello, Mr. Mr. Mr.
Hey.
Jamani, makofi kwa Mr. Right.
Wow. Bro, inakuwaje? Unyama? Fresh kabisa. Una mbaya.
Mr. Right, unatuona vizuri?
Na mimi nilikuwa naamini kwa mkono wangu anauona ndio maana nimeenda.
Eh?
Afu Mr. Right pia ongelea kwenye mic. Sawa, Mr. Right.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Shwari?
Mungu ni mwema.
Hivi haya ndo mavazi yako ya kila siku ama ni leo tu?
Of course, haya ndo mavazi yangu ya kila siku.
Inaonekana mzee wa baraza huyu.
Huko tutajua baadaye. Anyways, umependeza, you look smart, yeah?
Thank you so much.
Okay, sawa. Sasa Mr. Right, naomba usogee mbele uwageukie warembo wetu. Nyuma yako hao ni warembo 12. Tuna Asha mpaka Karen. Wageukie vizuri, usiwape ubavu.
Yaani au kama miwani inakusumbua unaweza pia ukaitoa, ruksa tu hapa kwetu. Haina shida. Watu wanasakama jamani.
Haya, pate nafasi ya kuangalia vizuri.
Jamani hapa acheni jamani, jamani, jamani. Jamani hapana jamani.
Mr. Right, hizo nywele mbona kama hujachana?
Nani kakuruhusu uongee?
Nani amekuruhusu uongee? Hujafundwa kwenu eh? Hauna wakubwa eh? La sakata tambi za jiko la Mchina.
Jamani, on a serious note, hakuna anayeruhusiwa kuongea.
Fuata vigezo na masharti.
Tayari?
Ndiyo tayari.
Yep.
Na hili ni onyo la mwisho. Ukiongea tena unakwenda pale. Kama riziki yako imekosekana hapa, kaitafute huko kwenye mapiano.
Alright, kumbuka. So, Mr. Right tayari ameshatizama vizuri kabisa warembo 12. Nafikiri yuko mmoja ambaye tayari umemuona. Nongoneze pale daktari ambaye umemuelewa zaidi kuliko wote kati ya Asha, Nadia, Queen, Asia, Tina, Naima, Juliana, Masu, Diana, Hawa, Dishan pamoja na Karen.
Kuna queen pia.
Tayari eh? So wageukie warembo, nataka uone reaction zao juu yako. 3, 2, 1.
Moja.
Wow. Just wow.
Kasemaje?
Just wow.
Itacha kwa wao. Hamna hata mmoja. Rudi pale Mr. Right, pole sana. Hamna, mwanzo mgumu.
Baba unihurumie.
Mwanzo mgumu. Mwanzo mgumu. Sawa. So hawa ni warembo 12 ambaye hamna hata mmoja aliyewasha taa, lakini sio mbaya. Labda baada ya kusikiliza profile ya kwanza ya Mr. Right na kumfahamu zaidi Mr. Right ni nani, kumfahamu kiundani jina lake, umri wake, kabila lake, wapi anatokea na vitu kama hivyo, biashara zake, pengine anaweza kabahatika kupata taa. What do you think? Mr. Right, karibu.
Asante sana.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Joseph Baraka Mrema. Joseph Baraka Mrema.
Mrema.
Yule yule marehemu au kotu Mlenda Mlema.
Ni Mrema.
Okay.
Mrema ni ukoo.
Okay. Una umri gani?
Umri wangu miaka 32.
32.
Yes.
Sawa. Unajishughulisha na nini?
Mimi ni mhasibu.
Mhasibu wa kujitegemea ama wa kampuni?
Yeah. Ni mhasibu wa benki fulani hivi, sitoweza kuitaja jina.
Okay.
Sawa, kwa kulinda ndio benki.
Sawa.
Sawa, taasisi tunataka kuitaje?
Sawa. Na kabila lako?
Mrema inajidhihirisha wazi ni Mchaga.
Hiyo. Haikambe.
Sawa. Hiyo unajua wewe.
Haikambe.
Unajua kuna katika hiyo salamu ziko tofauti katika sisi Wachaga. Kuna Wamachame, kuna Warombo, lakini salamu yetu sisi kuna habari ya fo.
Nikaje kaje? Habari ya 4.
Yaani hiyo ndo salamu zetu kwa sisi Warombo.
Kwa habari ya 4.
Mchaga wa wapi?
Na Nshatiki.
Ni Mchaga wapi?
Rombo.
Ah, Warombo.
Rombo.
Yes.
Sawa. So elimu yako?
Elimu yangu ni form 6 Na nina degree moja.
Oh, una degree moja?
Yes.
Bachelor in?
Of course.
In nini?
Accountants.
Accountancy. Alright, sawa. Na kabila lako ni Mchaga. Hapo unaishi wapi?
Naishi Mbezi.
Mbezi Beach.
Mbezi Louis.
Ya Kimara.
Yeah.
Okay.
Unaishi mwenyewe ama unaishi na familia, unaishi na rafiki?
Naishi peke yangu.
Peke yako?
Yeah.
Okay, so ukiachana na kazi yako ambayo unafanya kuajiriwa, kuna biashara nyingine labda unajihusisha nayo?
Biashara ambazo ninajishughulisha nazo, nina pikipiki zangu ambazo nimewapa watu mkataba. Kwa hiyo zipo kama 4 hivi.
Ngapi?
Yeah, kwa hiyo wananiingizia mimi pesa.
Kwa mkataba.
Yeah.
Miezi ngapi? 11, mwaka na miezi miwili.
Pikipiki sasa hivi dukani zimesimama sana. Miezi 18.
Miezi 18.
Yeah.
Oh. Unawabana
Kwa hiyo ukiachana na hiyo biashara ya pikipiki hamna kingine?
Hapana.
Okay, sawa. Una watoto wangapi?
au una watoto?
Actually nina mtoto mmoja. Yeah.
Mtoto mmoja, wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume. Ana umri gani?
Ana miaka 5 sasa hivi.
Okay, sawa. Kuna lolote?
Hapana, mimi nasubiria wewe kwenye, labda nimuulize kwenye kipato. Kipato chako kwa mwezi kikoje?
Hilo niliweke wazi hapa.
Hii kwani kuna mwingine anatamani labda kuna watu kitu hapa. Kama kina wewe kisia.
Sasa huyo mwanamke itakuwa hajanipenda mimi, amependa mshahara wangu. Sawa sawa.
Inaweza kumhamasisha pia kama sababu mtu unakopwa kazini unajitolea volunteer.
Sihitaji mwanamke wa design hiyo. Nahitaji mwanamke anipende mimi kama mimi basi. Sio mshahara wangu na
Basi kisia 10, 15.
no. I'm very sorry brother.
Oh.
Alright, unatumia usafiri gani?
Gari.
Gari ziko nyingi bwana, hata ziko kuanzia paso, tutuzeveze bwana.
Oh, gari.
Sisi tunakusaidia wewe afu wewe unataka kutuzeveza yani.
No.
Yaani unatujibu kama vile unatuweza, unatumudu.
Anaonekana kama anatumia.
Usirias unaleta hapa. Sasa na hiyo ukiwa na mwanamke naye inakuwaje?
Okay.
Tunaweza kumtoa roho bwana. Situzeveze bwana. Mimi mtu kuvumilia kijipu chako siwezi.
Ukweli ni kwamba ninamiliki gari na nina gari za aina mbili.
Okay, sawa.
Yeah, gari ya kwanza ni IST ambayo nimenunua juzi tu hapo.
Ndio.
Na gari ambayo ninao miaka yote ni Crown Athlete.
Crown.
Aha.
Alright.
Tatu tungejuaje?
Sawa, kuna yeyote mwenye swali warembo?
Naima.
Naima.
Sorry. Swali langu mimi liko hivi. Unamiliki gari lakini leo hujatumia gari, ulitumia bodaboda, si ndio hivyo? Kwa sababu no wonder Queen alisema kwamba nywele ziko rough, alafu umesema unakaa Mbezi Luis na ile njia inajulikana kwa mavumbi.
Wewe umejuaje kama anatumia bodaboda?
Labda tumsikilize mmoja na bodaboda kaka kama alivyosema Naima, au umechukua gari yako moja?
Na
Umekuja na bodaboda kama anavyodai huyu, anavyohisi, au umekuja na gari?
ndo naomba nimuulize uliniona wapi na bodaboda mama?
Kaona vumbi barabara Kimara inajengwa.
Au utakuwa umenifananisha?
Ngoja kwanza, au labda wanajuana. Naima unamjua? Eh?
Naima unamfahamu?
Sasa kama ulikuwa unataka kucheka
Sorry.
Eh?
Kwa mtu ambaye anamiliki gari na kwa njia ambayo ameizungumzia, yani basi hata kama nywele zingekuwa hazipo.
Mbona hujazungumzia suti yangu haijachafuka? Eh?
Hata viatu.
Umezungumzia kwamba nywele tu ziko rafu. Kwa nini hujazungumzia suti yangu haijachafuka? Kwa sababu yeah,
Hata viatu. Viatu pia vijachafuka.
Yani tunapopitaga zile njia za vumbi, yani sometimes tunapokuwa tuna
Nywele sasa si
njia za vumbi unapita wewe mama,
no.
no, nisikilize.
sio mimi.
Huwa sometimes tunapita kama hivyo kuelekea Kimara na nini, lakini tunapotumiaga boda, sehemu kubwa ya mwili ambayo inayoathirikaga kwa vumbi, labda tuseme ni huku utaona, lakini kichwani hautaona, pengine labda
Unajua Naima kitu kimoja, kumiliki gari sio kwamba siku zote utatembea na gari. Kwa sababu hata mimi pia mimi nimekuja hapa na miliki gari kimba nimekuja na bodaboda. Kwa kweli niseme wazi.
yeah, ndo alitakiwa aseme hivyo.
Ehe, na kuna watu kwa sababu kuna sasa hivi kuna hizi gari za kukodi kama Bolt si nini, unaona vizuri zipo, una request unakuja sehemu. Unaona vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kumiliki gari sio lazima utembee Na gari. Unaona vizuri eh?
Lakini pia swala la nywele nafikiri binadamu tuko tofauti, kuna watu wana genes tofauti na kuna watu nywele zao kuna watu nywele hazichaniki, niamini mimi.
Usitetee, labda tu hajaachana. Sasa basi ana katani.
Kuna watu wana vipilipili hata achane vipi na uongo jamani.
Ngoja nimekiona kipilipili hapa pembe, nitakuonyesha baadaye.
Alright, nafikiri profile ya Mr. Right ya kwanza imejitosheleza.
Mimi nimemsikia vizuri. Japokuwa yani hataki kuweka vitu vyake wazi sana. Sijajua labda kila mtu ana staili yake ya maisha anavyoishi alia, lakini kwa profile ya kwanza ambayo tumeweza kumsikia, labda tuweze kumpa last chance profile namba 2, labda kuna kitu chochote kinaweza katokea.
Kabla ya hapo tutizame kwanza reactions za warembo. 3, 2, 1. Bado hakuna taa. Bado bila Mr.
Ngoma ngumu
Right. Mimi nakwambiaje? Ngombe kitu? Ungesema ile flus mambo ungeshangaa taa hapa zingewaka, wewe mwenyewe ungeshangaa. Alright, tuje kwenye profile yako ya pili Mr. Right. Unaonekana una maisha ambayo yamenyooka, au sio?
yamenyooka.
Kuanzia muonekano wako unavyoongea. Unajua anaongea kama I'm the boss. Sio, umeelewa? Yaani kwa namna unavyoongea.
Familia bora hizo hali.
Kwa ulivyoelezea kwenye profile yako ya kwanza, kazi yako, nobody anaweza akahisi upo single. Kwani hauna mtu?
Na vigezo unavyo.
Na vigezo unavyo.
Kama nilipoanza kusema hapo mwanzo, sihitaji mwanamke anipende mimi na kazi yangu ninayofanya ama kiasi gani cha pesa ninachoingiza. Baby mama wangu ambaye nimebahatika kupata naye mtoto ni miongoni mwa mmojawapo ambaye alinipendea mimi kwa kipato changu, na ndio maana mpaka leo niko single. Sasa kilichosababisha mimi naye kuachana, ase wanawake nyie, Baada ya kupata naye mtoto anatumia kama kigezo cha fimbo cha kunipigia mimi. Sijui mnanielewa?
Yaani kivipi? Kwanza unakaa naye au ulikuwa unakaa naye au ulikuwa unakaa kwake?
Nilibahatika kukaa naye, lakini kutokana na mtafaruku uliotokea before, tume separate kwa sasa.
Ehe. Twende kwenye profile yako kwamba anakutumia kama kitega uchumi, ndo maana yake, sivyo?
Of course.
Ehe.
Kwa hiyo anatumia mtoto, yani anapiga simu hata saa 8 usiku anakwambia mtoto anaumwa. Sijui mnanielewa,
Tunakusikia vizuri sana.
ili mradi apate pesa kwa ajili tu ya matumizi yake binafsi. Cha ajabu zaidi, kuna siku by the way nilimbambanya. Sawa, mimi by the way kuna muda waga na spend time. Natoka kwenda somewhere hivyo. Sasa kuna siku usiku alinipigia simu akiniambia kwamba mtoto anaumwa, tunaenda hospitalini. Nikamwambia okay sawa, kiasi gani kinahitajika? Nikamtumia kiasi cha fedha. Lakini nilikati wakati mimi naenda viwanja vyangu sasa, ile pesa ndo aliitumia kwa ajili ya kuspend. Yaani tangu siku hiyo mpaka leo hii sijabahatika kumtumia yeye fedha moja kwa moja direct. Huwa namtumia mama yake mzazi ambaye ndo namtumia hizo pesa kwa sasa. Kwa hiyo mimi na yeye tumekata mawasiliano ya msaada wa kifedha. Yeah.
Na ni muda gani sasa umekuwa single?
Almost 3 months.
Miezi mitatu.
Miezi mitatu kwa sasa.
Ndio umeachana na huyo baby mama?
Yeah.
Aha. Na ambao mlikuwa pamoja kwa muda gani?
Oh, kama miaka 3 hivi.
Miaka 3. Na mtoto ana miaka mingapi?
Mtoto ana miaka 5 kwa sasa. Yaani tulianza kupata mtoto kabla hata ya kuingia katika ndoa in short. Nilifunga ndoa.
Uliona naye?
Ah.
Yeah. Kwa hiyo miaka yetu ya ndoa ni miaka 3.
Okay.
Kwa hiyo ya kuwa pamoja
Tangu nianze naye mahusiano by the way zaidi ya miaka 8, 7.
Eh?
Yeah, jumla ukijumlisha pamoja na miaka ya ndoa.
Sasa ngoja. Sasa kipindi chote hicho ukujua kama ni mambo ya mtu kitu?
Miaka
Kabla
Umekuja miaka
8.
miaka 7 8.
8, kumbuka.
Kuna kitu nataka nikufundishe.
Wanandoa ya miaka 3, miaka 5 kwenye mahusiano kabla ya ndoa.
Sio yote mbali yale. Mtu mwenye umjua mtu kitu, mwenye roho kubwa kama Jaba, unamjua ndani ya wiki tu.
Wewe.
Kwa sababu sitakuwa namuona.
By the way, mimi ni mwanaume mvumilivu sana. Yani
Sasa kwa nini ukuweza kuvumilia ukamtenganisha mtoto wako akosa malezi ya baba na mama kama ulishamjua?
ilikuwa yani it is too much. Yani kwamba tangu ndio maana nikasema tangu nilivyobahatika kuona kwamba zile fedha zangu huwa nazitumia kwa ajili ya mambo yake binafsi, tangu siku hiyo nikaachana naye. Sikubahatika tena kumtumia fedha. By the way, alinikamata. Yani mpaka naongea hivyo alinikamata yani kweli kweli. Kama sijui aliniloga yule mwanamke kwa sababu kwao yule bwana.
Inategemea, usisingizie kwao mapenzi, kwa sababu hata unaonekana pia naye hujanyeka. Hata kama amekuloga pia ametumia nguvu, kwa sababu unaonekana wewe pia mkali kama pilipili uta kwenye makaburi, kwa hiyo lazima.
Haki ya Mungu. Kwa hivyo mahusiano ya miaka 8 na mna miezi 3 tu tangu mmeachana na you're ready to move on.
Yeah. Tangu tumeachana. Of course, na ndio maana niko hapa leo Mr. Right.
Kwa hiyo umeheal. Yaani umepona.
Of course.
Kwa sababu si alikukamata?
Yeah.
Dawa zimeisha.
Haki ya Mungu.
Kuna kitu kinaniuma. Unajua mimi mtoto akinyanyasika na baba kama una kipato, alafu kwa kutumia hasira za mwanamke, unaona vizuri mwanamke ambaye uweza pia ulimjua, lakini ukasema nimemvumilia too much. Sioni sababu ya mtoto kukosa mapenzi ya baba yake na huduma, kwa sababu ushamjua mwanamke wako ni mtu fulani.
Sasa kwenye upande labda mapenzi, huduma yeye anamtumia mama, yaani mama mkwe wake.
Amtumii kabisa. Shika uliza swali lake.
Mama mkwe
Huduma simtumii mwanamke ambaye nimezaa naye.
anamtumia mama mkwe.
Namtumia mama mkwe ambaye yani mamake mzazi wa yule binti.
Oh. Okay.
Yeah.
Ndo anayemtumiwa pesa ya matumizi ya nani? Ya mtoto.
Ya mtoto.
Sawa.
Na kama nitapata Miss Right hapa, basi nitamchukua mwanangu nitakaa naye.
Mimi nadhani Alia tuende tuangalie vitu vya msingi, maana da.
Sawa, hizi ngapi?
Hizo ni 3, 2, 1.
3.
Nyama ngumu, kuni zinaisha, lakini nyama kuiva haiivi.
Khalas.
Halas, halas.
Kwisha.
Kwisha.
Golden Girl nani?
Huyu kaka hapana, mimi jino naniuma. Huyu kaka hana hata aliyemchagua hapa.
He?
Amesema nothing. Hana hata aliyemchagua hapa. Kwa hiyo mimi hata alivyozima nikasema alhamdulillah, akunyama ikunde kakupunguzia mashuzi.
Walai. Sasa mbona kama tumepoteza muda jamani?
Ndio nitaka nikwambie muda mrefu nakupiga signal unielewi. Muda mrefu nakwambia niangalie na kuonyesha kidole hivi. Kama vile niko shahada ya mwisho msikiti unielewi. Unaona vizuri? Nakwambia hivi kama niko swala Idi unielewi, hadi angalia huku.
Sasa mbona kama umetupotezea muda Mr. Right? Jamani mimi nauliza maswali na maswali na maswali.
Ya nini? Hope yani mimi nilivyokuambia ni uone mimi nilivyomkolomea, hujanielewa.
Kumbe hajaona mtu yoyote.
Yeye kuna zawadi za kumpa kutoka StarTimes aende.
Ni kweli sijaona mwanamke sahihi hapa. Kwa sababu kwa kazi ninayoifanya na kwa hali ya kifedha ambayo ninayo,
Tena kwa kuwa mwanamke aliochagua nsimpe nzuri nzuri, hii inamtosha.
Kwa sababu gani?
kwa sababu ya kazi ninayofanya pamoja na kipato ninachoingiza, kwa hawa wote Miss Right hapa nawaona.
Mrs. Right yao.
Oh, Mrs. Right of course.
Mr. Right ni wewe.
Oh, sawa. Kwa hawa Mrs. Right wote ambao nimewaona hapa, sijaona wa kutoka naye kwa kweli. I'm very sorry.
Kwa sababu hawa warembo wangu wana kasoro gani?
Kwanza sidhani kama hapa wote, by the way, ukimuuliza hapa nataka mwanaume wa design gani, watakwambia mcha Mungu. Je, wao ni wacha Mungu kweli? Swali la kwanza. Swali la pili, hata mavazi ambayo nayaona wanavaa hapa, hawapo katika mlolongo mzuri wa maisha yangu ambayo mimi ninayoishi. Sawa sawa. Na ndio maana nikasema kwa hapa
Haujaona. Sasa na mimi nakuuliza swali.
sijaona.
Wewe ushawahi kufuatilia kipindi cha Mr. Right?
Hapa niona watu hapa wanavaa nini hapa?
Ushawahi kufuatilia ama ndo mara ya kwanza?
Nishawahi kufuatilia.
Ushawahi kufuatilia, lakini bado ukataka kuja hapa kwenye jukwaa la Mr. Right, sio?
Nenda Lombo bwana.
Yeah.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza you don't judge a book by its cover, Mr.
Of course.
Right. Ukiwa unaondoka, naomba nikukumbushe ya kwamba ukimtazama mtu, sawa, Huwezi ukasema eti huyu sio mcha Mungu kwa sura yake, au sio? Mavazi unayozungumzia, wapo ambao wamevaa vizuri tu, wapo ambao labda hawajavaa vitovu au tumbo nje, au unawazungumzia wewe, wapo.
Nimemuona.
Hiyo ni kingine. Cha tatu, wewe umeweza kukaa kwenye mahusiano na mwanamke miaka 8. Siamini kama mlivyokutana ndo mlivyoachana. Kuna vingi ambavyo mmebadilishana kwenye hayo mahusiano, na ndo maana ya mahusiano,
Jambo moja pekee ambalo sijabahatika kumbadilisha ni yeye kupenda hela basi.
na ndo lilokufelisha.
Yeah.
Na ni kwa sababu wewe ni mtu ambaye you judge.
Oh, kimeumana,
Sawa, Mr. Right?
Yeah.
kimeumana.
Alright, asante sana Mr.
Hebu subiri kwanza nimpe zawadi kutoka, sogea mbele hapa.
Right. Chukua zawadi yako. Star Times, sio?
Zawadi kutoka StarTimes nzuri sana. Lakini mimi pia nikwambie tu, hata mimi pia huwaga naangalia mwanamke mavazi yake. Unaona vizuri, eh? Siku ya kwanza unapokutana na mwanamke ndio tabia yake. Uhalisia wa kwanza mwanamke ni siku ya kwanza unaokutana naye. Yaani kitu ambacho unakutana nacho mwanamke siku ya kwanza, usitegemee. Ukikubali hicho, ujue basi ndio mtiririko utakwenda nao. Kwa hiyo hapo ukimwangalia huyu nani kimini, ukimwangalia yule mwenzangu mimi ndo sister, ukimwangalia yule nani hivyo.
Sahihi.
Ukimchukua hapa ndivyo halivyo. Sawa?
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo bibie huyu asitaki kuambia vitu vyovyote, sawa? Ila tu wewe unawataka hapa hawapo. Ndio maana hata hao wamekukataa pia.
Hawapo kwa herufi kubwa.
Lakini sio wote kumbuka, ambao wamevaa mavazi mnayowaongelea. Sawa? Njoo.
Nani? Huyu Naima?
Njoo. Kwa mfano huyu ana shida gani?
Ah, wewe, hebu sitanie wewe.
Ana shida gani?
Serious hauoni?
Ana shida gani huyu?
Ah, wewe.
Serious nakuuliza tena hauoni?
Njoo Nadia.
Sisi kwetu kule uchagani wewe ala plate mbele ya wazee.
Tulia, njoo Nadia. Huyu ana shida gani? Njoo.
Ha, afu naye alia naye unapenda kufuga vitu vingine.
Jamani, hawa si wamesema mambo ya vimini na vitovu wazi?
Madam. Madam.
Haya, hao wana shida gani?
Are you serious kwamba unaona ambacho nachoona mimi?
Jumpsuit.
Hao wana shida gani?
Jumpsuit.
Let me tell you.
Not tell you.
Let me tell you. Huyu ana shida gani?
Shida kubwa ipo sana.
Sasa huyu ukimchukua ukampeleka pale
Kwanza yeye hapo alipo mwenyewe ni fake, vitu vyote ni fake.
mall.
Nisaidie kumbuka baba.
Kama nini?
Yuko fake.
Kama nini?
Yuko fake kwa kila kitu huyo mwanamke.
Kama nini?
Si vitu vingi tu fake, sitaki kuambia tu yuko fake. Kwa sababu wanawake ni mama zetu wametuzaa, hatutaki kuongelea sana, tunaona kama tunawadhalilisha.
Kama nini kumbuka?
Yuko fake.
Kumbuka kama nini?
Nikwambia yuko fake.
Warembo wangu kakaeni.
Wewe unawatetea tu.
Nendeni, rudini.
Wewe mbona mwambie mjiangalie wewe.
Yaani ni bora hata ungesema wewe at least
Ah, wewe mwenyewe umejiona. Si unaona ulivyo?
Mimi sifai.
Mwanamke wa ndio tunavyopaswa hivi uwe. Tunataka hivi mwanamke tunataka tumuone hivi.
like this.
Mengine haya ambayo hatakuonekana ni mimi na wewe ndani. Sawa? Nifichie stara yangu, nikufichie stara yako.
Huyu amekaa uchi wapi?
Shida gani bwana wewe?
Yule kakaa uchi wapi?
Ah.
Nadia kakaa uchi wapi? Mr.
Utalinganisha na mavazi uliyovaa wewe madam.
Right ungeenda ndugu yangu.
Hapana, nina surprise.
Wewe ndio unaleta kashikashi yote hii.
Na surprise kubwa sana. Nina surprise kubwa sana.
Surprise ya nini?
Surprise ni kubwa sana. Sisi kutoka serikali ya kiume tunamchagua huyu kugombea, sawa, jimbo la Ero, Mr. Right. Na tunamkabidhi fomu hapa.
Wow.
Tulia alia. Sisi ni serikali ya kiumeni.
Nakasirika.
Tumeamua. Kakosa mtu hapa angalau akapate jimbo, maana tuko kwenye hekaheka za uchaguzi. Sawa?
Serikali ya kitu gani?
Taka tumkabidhi.
Hawezi akapata kugombea jimbo.
Subiri wewe, subiri, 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 subiri.
Haiwezekani bwana we.
Tunampa fomu hapa. Njoo.
Akagombea nini?
Njoo, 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 njoo alia. Njoo shika na hiyo.
Siwezi kumpa fomu mtu ambaye anafedhesha warembo wangu hata siku moja.
Kweli kabisa.
Sisi kama Mr. Right season number 6, usione so fomu ya ugombea ubunge jimbo la Ero. Hello. 20 na ngapi? Tunakutakia kila la heri bwana.
Asante sana dokta.
Ukatuwakilishe vizuri. Serikali ya wanaume tumekuamini.
Asante sana.
Na bahasha yako usisahau.
Akipita huyo na mimi nitakuwa Mr. Right.
Na bahasha yake pia.
Mpe bahasha yake aende huko.
Na bahasha yako pia.
Nyo. Wewe njoo hapa. Njoo hapa. Kujifanya kama utamfuata yule.
Kwenda wapi sasa? Haya mambo yametokea wapi mimi na wewe tu sasa?
Utamfuata. Utamfuata. Kujifanya
Mimi na wewe nataka tuelewane. Ngoja nikwambie kitu. Wewe hujanielewa.
Masuala kuelewana.
Mimi muda mrefu nilikuwa nataka aondoke, hujanielewa.
Haezi kuja hapa akawafedhesha.
Wewe nimekuonyesha vidole kule unisikie, una maswali kama mwalimu wa darasa.
Afu tukagombe, akagombe kitu gani?
Tumempa bwana atapata nafikiri.
Aki apite wapi? Apite wapi?
Vigezo ana vya kuchagua mwanamke atachaguliwa kwenye jipu.
Ye mwenyewe mahusiano ya miaka 8, mahusiano yake ya miaka 8 imemshinda.
Ila wewe ungenielewa mapema.
Ataweza kutumikia jimbo?
Ungenielewa mapema.
Tungeshamtimua yule.
Sasa mtu anakuja hapa taja mshahara wako si no, so hapa no nini?
Mshahara nao, na usikute kweli walimkuta kwenye bodaboda. Ulimuona kwenye bodaboda Naima, eh? Hawa kweli walimkuta kwenye bodaboda yule kuja hapa.
Bwana ndugu yangu, mpaka sasa hivi naona ngoma nini ngumu. Tusitake kupoteza muda.
Tuende kwenye short break, alafu tukirudi tunamalizia na Mr. Right number
3.